Katika mazingira tunayoishi, lazima dunia tuifikirie katika mapana yake, na katika mawazo ya kimazingira, dunia yetu inahitaji kuwa sustained. Tunahitaji kuichukua kuipeleka katika vizazi vijavyo, na kwa namna hiyo basi ni vizuri sana kufikiri jinsi ya matumizi ya nishati kwenye kila nyanja tunazofanya katika maisha yetu: mapishi, katika matumizi ya magari, katika matumizi ya safari mbalimbali, katika matumizi ya kila kitu tunachokifanya, tunapaswa kuwaza mambo ya mazingira. Wenzetu wametengeneza systems au mifumo ambayo wana uwezo wa kuja wakachaji magari yao wakati unapokuwa umepark au umeegesha gari, badala ya kulipia unaunganisha waya unakwenda kwenye gari, gari yako inakuwa na moto wa kutosha, unaweza ukasafiri kilomita 400 kwa kuwa gari yako umeichaji iko full. Kwa haya ni mambo ambayo tunaweza vile vile tukayafikiria, na kwa namna nyingine inaweza ikatumika umeme huu wa kawaida kama wa TANESCO, ama watu wakatumia umeme wa jua au umeme wa upepo. Yote hayo yanawezekana na ni wakati tu wa kudetermine kwamba tumeshafika pale tunataka kufanya kile ambacho dunia nzima inakifanya na ina matarajio. Hii itatusaidia katika vizazi hivi na vizazi vijavyo.
Hili ni eneo ambalo unapaki for free, lakini katika hili eneo la kupaki for free hapa unaweza ukapaki gari yako na ukawa unaichaji kwa sababu magari yanatumia umeme. Tumekwenda kwenye zero matumizi ya mafuta katika kukabiliana na uchafuzi wa mazingira. Kwa hiyo kama unavyoona, unaona maeneo mengi ya kuchaji magari. Kwa hiyo hapo unaweza ukachaji magari 1, 2, 3, 4, 5, 6. Unaacha gari lako linajaa chaji, au ukirudi unachukua gari unaondoka. Kwa hiyo wakati sisi Tanzania tunataka kujitransform kuachana na matumizi ya mafuta na nishati ambazo zinachafua mazingira na kwenda kwenye nishati jadidifu, ni lazima tuandae pia na mazingira na miundombinu sahihi ya kufanya hivyo kama haya. Kwa kama unavyoona hivyo, hili eneo la free, lakini kuna huduma kama hii. Kwa hiyo ni eneo pia ambako unalipa na ukilipa ni moja kwa moja direct kwenye mifumo yako ya kifedha.